Halo. Kijana wangu, niambie. Mizigo ushaiona? Ah, basi chukua gari haraka sana, beba mizigo peleka ofisini. Sasa hivi nakuja. Na wale vijana ambao wanisubiri eh? Ah, kuhusu maokoto usijali bwana, na wewe kwa kupenda hela. Haya haya. Halo? Niambie mwanangu. Mimi nipo nyumbani, wewe njoo tu. Haya mama, nakusubiri. Nakusubiri, muda si mrefu nitaondoka, lakini fanya chapo eh. Haya.
Vipi za hapa?
Ah, za hapa salama, sijui za huko tokako.
Mimi namshukuru Mungu.
Karibu.
Asante. Hivi mama, hivi Janet sijaelewa, yani naona kama majina ana majina mengi eh?
Majina. Huyu ana majina haya. Unajua huyo kwa kwenye pande mbili, babake Muislamu, mimi mwenyewe Mkristo. Kwa hiyo alikuwa mdogo alikuwa anaitwa Janet. Sasa hivi amekuwa mtu mzima mwenyewe kachagua kwenda kwa baba yake. Unajua tena mtu dini nani mchagulie. Anaitwa Adia. Kwa hiyo yote ni majina yake. Lolote ile ita tu.
Ah, basi mimi nishalikalili hilo ambalo tumechezaga nalo tangu utoto Janet. Hilo la Adia hilo. Dhumuni langu la kukupigia simu mama, kuna mazungumzo kidogo nitaka tuongee kuhusu Adia. Ujue yule mwanaume anayeishi naye, mimi binafsi hata simuelewi. Si ni mchawi, si mshirikina, yani hata sijui, lakini nahisi kama hayuko sawa.
Kumbe leo umeiona hilo eh? Mimi nakwambia mwanangu, kuna siku nimeenda pale kilichonikuta. Haya, Mungu nisaidie. Yaani kosa kuwa na damu ya Yesu kunifunika. Na mimi kama kawaida yako mama yako, nikitoka asubuhi lazima kwanza nifunike na nijifunike na damu ya Yesu ndio nitoke. Nakwambia nimefika pale, nyumba ina mauza uze, nakwambia mara kawatwa mguu mara hivi. Kumbe na umeliona. Sasa cha muhimu hapa tumtafute mchungaji tumpeleke kwenye ile nyumba. Hilo kabisa tulifanyie kazi. Kwa sababu yule mwenzio ni mbishi. Na kama ulivyosema mwanaume wake haeleweki. Ni mwezi mweleweki kwa kweli.
Kwanza kama kuna watu hivi ndani.
Mwanangu, subiri kwanza nikafunge mlango.
Haya mama.
Yaani malaika kaondoka. Kashinda kusubiria jamani. Watoto 2000. Basi kaenda kwa mabwana hivi.
Mama, itabidi nikwambie tu ili jambo hili ulifanyie kazi. Unajua yule mume wa Janet yule itakuwa ni mchawi kweli. Kwa sababu kuna siku, sio siku nyingi, ni juzi tu hapa. Nimelala na kumbukumbu zangu kabisa, nimeingia zangu kitandani na kusali, nimesali, nikajilalia zangu. Asubuhi kwenye kustuka nimemkuta mtu amelala pembeni yangu. Kwenye kumfunua hivi namkuta huyo mume wa Janet ambaye ni shemeji yangu. Na yeye kwa maelezo yake eti si nilikuwa baa, si nimekunywa sana, sikuwa si najitambua, ndo akanibeba akanileta nyumbani. Lakini hicho kitu sio kweli kwa sababu mimi nilikuwa na kumbukumbu zangu.
Wewe ni muongo, unamtaka shemeji yako. Ndio maana kumbe una maneno maneno unaniletea letea. Kumbe unamtaka shemeji yako wewe.
Umenielewa vibaya.
Mtoto mpumbavu sana wewe. Mchafu. Hivi kwa nini unafanya mambo kama hayo? Kwa nini unatembea na shemeji yako? Unataka kumharibia mwenzio nyumba eh? Wewe mtoto, tena koma kukanyaga nyumbani kwangu. Kuanzia sasa hivi. Koma. Mpumbavu mkubwa wewe.
Unalijua penzi langu kwako lina thamani, utazame moyo wangu ulobeba mazito moyoni.
Mbona umesimama? Karibu ndani.
Wow. Amanda, kumbe unaishi pazuri.
Kwanza ndo mambo gani haya ya kuja nyumbani kwa watu unachungulia chungulia tu kwenye mageti ya watu? Ukiitiwa mwizi?
Hamna, mimi nilitaka nikufanyie surprise sasa mchumba wangu mpaka nikwambie kama nakuja.
Si nilikupa namba za simu wewe unipigie. Kwa hiyo umeshindwa kupiga simu, umejifanya kuja hapa eti unachungulia chungulia tu kwenye mageti ya watu. Alafu mama mdogo akikukuta wewe. Kwanza kabisa hii mimba yako isiwe sababu ya wewe kunifuatilia fuatilia kama ndezi, umenielewa? Na iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia mpaka nyumbani. Namba za simu nimekupa, nipigie ukiwa na shida na mimi. Si tumeelewana hapo?
Unalijua penzi langu kwako lina thamani.
Haya, changamsha miguu.
Halo Amanda. Nije hapo nyumbani? Wewe si waga unaniambiaga nisio nakuja nyumbani hapa tu tunatafuta sema kukutania tu tunaongea. Si unamjua mama mdogo wako yule anavyoongea? Aha, amesafiri. Sasa nipo njiani hapa, acha niwahi mvua na surprise yako. Sasa hivi hapa nakuja, acha niwahi mvua hii. Haya, poa poa, nakupenda.
Unalijua penzi langu kwako lina thamani, utazame moyo wangu ulobeba mazito moyoni.
Bro. Bro. Mbona upo kimya? Samahani, mimi ni mgeni wa Amanda. Hivi nimefanikiwa kumkuta Amanda?
Tena nisikize kwa makini. Kuanzia leo na kuanzia sasa, isije kunywa tone yako kule ulikotoka unakuja kwa Amanda. Iwe mwanzo na mwisho nitakachokuja kukufanya. Wewe Amanda ni nani yako?
Aha. Mimi na rafiki yake mchungaji.
Amanda ni rafiki yako, Amanda ni mchumba wako. Mbona unakuwa vuguvugu? Sasa nisikilize. Potea. Potea.
Jamani, si nilikuwa nasikia mizozano mimi hapa tena. Nikajua Joshua na Chazi ndo wamekutana tena, hiyo mizozano. Huyu sio tena anakuja saa ngapi? Tangu anipigie simu yuko njiani mpaka saa hizi. Akinikosa leo ndo basi.
Simon, ina maana unioni au?
Shikamoo.
Mimi hapa nimekuja toka saa zote nakusubiria wewe. Kuna habari nimezisikia, nataka nizifahamu. Je, ni za ukweli au sio kweli?
Mama wewe kila siku uko hapa. Mara nimekuja kumwangalia mwanangu, mara nimekuja. Mama wewe, sisi ndo tuchukue jukumu la kuja kutoka hapa, tuje kutembelea wewe nyumbani kwako. Na sio wewe kila siku uko hapa mama. Kama una shida na hela, sisi tunakutumia tunakupa.
Acha dharau mtoto.
Mimi na shida na hela. Hata siku moja nishawahi kuomba hela zako wewe? Eh? Habari nimezisikia kwamba wewe unatembea na Amanda.
Mama, hebu subiri kwanza. Yaani sasa mama wewe ndio umekuwa kama mke wangu. Yaani hizo habari azizungumze mke wangu kunioji. Tena mama wewe unatoka huko kwako ulipotoka unakuja hapa kuniuliza unatembea na mama. Mbona unanizao kiasi hicho kweli kutoka naye kuchagulia tusi? Mimi wa kutembea na yule binti kweli mama?
Mimi hizi habari nitazifuatilia. Na kama nikipata uhakika nalo utaniona tena. Sikauki hapa.